People do stuff sometimes when you look at them you wonder, you ask yourself, heshima ilienda wapi? Utu ilienda wapi? Yani vitu vya dunia vinafanya watu wana behave kama wasijui namna gani. Ai, hapana, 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 hapana. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 01 2450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Ndio maana tunakusukia matangazo yetu kwa njia ya kuwa impacted, empowered and being inspired. Na tunakuletea ukweli na burudani, truth and entertainment ndio inashuka hapa. Ukiongeza pale hashtag the heartbeat of Africa, hatuna shida sana kwa sababu hiyo ndio hashtag ya kwetu. Aina tatu za tabia ulizo nazo za mafanikio. Aina tatu za tabia ulizo nazo za mafanikio ni chuma hunoa chuma hii. Tabia ya kwanza tabia zinazokimbiza watu muhimu. Unaweza kimbiza watu muhimu. Tabia ya pili, tabia zinazofanya watu wakupende zaidi. Na tabia tatu, tabia zinazokukwamisha. Vitu tatu hivyo: tabia zinazowakimbiza watu wanakwepa, tabia ya pili zinazowafanya watu wakupende zaidi, na tabia tatu zitakazokukwamisha. Sasa hivi kwenye chuma hunoa chuma, acha nikazungumzie, muda wangu haupo, masaa yamekimbia. Zungumzia tabia tatu, hii tabia zinazowakwamisha watu. Hapa ni kwamba tabia binafsi ambayo wewe mwenyewe unajua tu vizuri imekukwamisha ya tabia hiyo ni kikwazo binafsi kwako. Inaweza kuwa ni uraibu fulani, unapenda sana, uko na addiction fulani ambayo umekuwa unasumbuka sumbuka naye, inakusumbua sana. Inaweza kuwa ni pombe, sigara, wengine wanapenda sana nini, ngono. Yaani akiona kila skati anatamani ingekuwa ya kwake, akiona kila umbile likipita anatamani. Wengine wanapenda pesa, akiona kila mwanaume akipita na akili yake imeanza kupiga mahesabu ya pesa. Are you thinking of this kind of things ambayo nazungumza? Hujaijiona zikitendekea watu, ama labda ni wewe nazungumzia? Wengine wanapenda betting, yaani haezi lala bila kubet, na anakulwa mpaka rent. Yeah, anakulwa, anagulwa, ya, na anawekelea, anawekelea hadi analala mahali ambapo anawekelea, amechoka kwa fomu, yaani hata pesa rent amekula. Hey. Hey. Yeah. Akipata tu hivi kamia, kameingia betting. Hey. Anatajirisha muhindi. Hey. Hey. Jaribu kujichunguza na uone namna unavyoweza kukabiliana na hali hizi. Usiruhusu mwaka huu pia uishe ukiwa katika tabia hizi ambazo zinakukwamisha. Tena huu mwaka uishe ungali kwenye hiyo tabia. Hapana, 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 hapana. Kuna tena huu mwaka ulale kama ungali kwenye hizi tabia. Hapana, hapana. Wengine wanapenda wanawake, wanapenda wanawake. Yaani kape ingia kwa mwaka anabadilisha wanawake ni kama anabadilisha nguo. Hey. Haogopi hata magonjwa. Hey. Ololoma hii. Chunga sana. Eh? Ni kipi ambacho kinakukimbiza? Ni kipi ambacho kimefanya watu waweze kukukimbia? Ni kipi ambacho kinafanya watu waweze kukupenda? Ni kipi hicho ambacho kinakukwamisha? Shiriki pamoja nasi. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo. Ndio sehemu ya chuma hunoa chuma. Ndio maana nikakueleza bwana, usiponipata kwenye Chemsha Bongo utanipata kwenye bao ama utanipata kwenye chuma. Na hiyo ndio sehemu ya chuma hunoa chuma.